Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, mtu wa thamani, mtu upendwaye sana. Mungu akubariki sana kwa vile ambavyo umeendelea kukaa katika yeye. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yako, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yangu pia. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu katika jina la Yesu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Namshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo Bwana ameendelea kukulinda, ameendelea kutulinda kwa pamoja. Amekuwa pamoja na sisi tangu Jumamosi tulipoachana hapa kwenye ibada mpaka siku ya leo tena tunapokutana kwa wiki nyingine tena. Kristo Yesu na asifiwe tena. Tumeachana tarehe 22 na tumekutana leo tarehe 24. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake hiyo. Basi asubuhi ya leo naomba nimshukuru Mungu tena, alafu tuweze kuendelea ikiwa ni mapambazuko ya kizazi cha wamtafutao Bwana. Yaani mapambazuko yetu, mahali pa kuisemesha siku, mahali pa kuiandaa siku, mahali ambako Bwana ataendelea kutupa maelekezo ya nini cha kufanya na kwa namna gani na kwa wakati gani. I thank God just for this grace. Ninamshukuru Mungu mno katika jina la Yesu. So let me pray and we will continue. My Father, in the name of Jesus, I thank you for this morning. Thank you for this time that you gave us. Thank you for this service, oh God. In the name of Jesus, Father, we give you glory. We give you all the glory, Jesus, just because you're worthy of it. In the name of Jesus, our Father, we bow down before your throne and worship you. This morning, Father, we glorify you. Asante kwa neema yako majira haya. Jehova, libarikiwe jina lako takatifu ambalo halijawahi kufanana na jina lolote. Oh Bwana, uhimidiwe wewe Mungu mtakatifu mwenye mamlaka, uketie patakatifu mno Jehova. Nani mwingine atafanana na wewe Bwana? Kiti chako hakiwezi kurithiwa, nafasi yako haiwezi kurithiwa. Hakuna mwingine anaweza kuikalia nafasi yako, hakuna mwingine anaweza kuchukua nafasi yako, hakuna mwingine anaweza kukusaidia majukumu. Wewe ni wa pekee Bwana, maana tunajua hata rais ana makamu wake. Oh, tunajua ni kweli hata mawaziri wana manaibu wao, hata Bwana, hata wote Bwana, kila mtu ana msaidizi wake. Hata kwenye makampuni Bwana, mkurugenzi inawezekana naye ana msaidizi wake. Lakini Bwana, kwa habari ya nafasi yako ya uungu, hakuna anayeweza kuikaimu hiyo nafasi. Wewe ni wa pekee Bwana. Kama ingelikuwaga na wewe unaugua, siku ungeugua tungekosa msaada, lakini tunakushukuru kwa sababu hauugui. Wewe sio mwanadamu, wewe ni Mungu, wewe ni wa uhakika Bwana. Baba, ninakushukuru sana Bwana. Moyo wangu unakushangilia just for this morning. Oh, moyo wangu unakutukuza Bwana. My heart is rejoicing before you God. Ninakutukuza sana Bwana, maana moyo wangu unakushangilia, unasikia kushangilia mno mbele zako Bwana, maana wewe ni Mungu uliyetukuka. Nani atafanana na wewe? Rika yanda rabashaka regedi mandoria karanda regedi mandarabashaka. Haleluya Bwana. Rako yandoria bashakata regemianda rabashako rago yanda rabahanda raba. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Librahanda librezaya Eloi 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 Raboni Rigo yamo. Haleluya Bwana. Hena Rabi hena Raboni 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 hena. Haleluya. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa majira haya, asante kwa wakati huu mzuri Baba. Tunakutukuza tena asubuhi ya leo Baba, tunakufurahia Baba, tunakushangilia katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba, tunasema asante. Bwana, Bwana, Bwana Baba, asante kwa neema yako Yesu, wewe ni mwema mno. Asante Bwana kwa wema wako. Father, we glorify you. Father, we thank you for this time. Father, we pray. Father, we are praying so that you may be with us in the name of Jesus. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi mahali hapa. Tunaomba kwamba Bwana uweze kuwa pamoja nasi mahali hapa. Bwana Yesu, ukajitukuze tena katika ibada hii ya leo, mfalme alfajiri hii. Bwana, ikiwa ni mapambazuko uliyotupatia Baba, acha jina lako litukuzwe tena katikati ya watoto wako. Oh Bwana, kama ambavyo Kristo Yesu uliomba ukasema saa imefika. Oh, saa imefika. Oh, saa imefika. Ulitukuze jina lako Bwana. Saa imefika, ulitukuze jina lako. Ukimwambia Baba saa imefika, ulitukuze jina lake. Sasa ukisema oh, saa imefika, umtukuze mwanao.
Baba, naomba na saa imefika ujitukuze katikati yetu, jina lako na liendelee kutukuza katikati yetu, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi. Father, we glorify your holy name and we thank you. Asante Bwana kwa wema wako, in the name of Jesus. Oh, the wonderful name, the name above names. Oh, hallelujah, the great name of Jesus, our Father, our Redeemer, our everything, Father. Oh, we pray and we believe in the name. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, we thank God for this morning. So let's continue. And we are going to read from Genesis chapter 1, verses 26, and we will continue. Yes, we will read from 26, yeah, I think to 30, to end of that chapter. We are going to read from there. And we thank God. This time, yes, this time is a special time. This is a special time. Yes, in the name of Jesus. Ni wakati maalum na ni wakati wa pekee. Acha tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha Mwanzo kile kile, tunaendelea pale kwenye utangulizi. Natamani tukimbie haraka kidogo, tumalize utangulizi tuweze kuingia kwenye hatua nyingine muhimu sana, hatua nyingine ya tunaingia kwenye kiini sasa. Kutoka kwenye utangulizi tuingie kwenye kiini. Lakini kabla hatujamaliza utangulizi, kwa sababu tusipoenda vizuri na utangulizi kule kwenye kiini tunapoenda, kuna maswali yanaweza yakazaliwa ambayo yasingezaliwa kama tungeingia vizuri, kama tungeenda vizuri kwenye utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. So amba tusome, na tulisoma juzi, ila tunarudia kidogo kwa faida wale ambao inawezekana tuko pamoja na wao. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Akasema kwa nini? Ni kwa sababu au ni ili wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Biblia inaeleza vizuri kwamba Mungu akampa mwanadamu dominion, akampa mwanadamu dominion, mamlaka, utawala juu ya kila kiumbe. Yes, yale maeneo yote matano Mungu akampa kutawala, kuanzia samaki wa baharini, maana yake viumbe wa bahari na bahari yake, alafu anga, viumbe wake na anga lenyewe. Namba tatu akampa kutawala wanyama. Namba nne akampa kuitawala ardhi, na namba tano akampa kutawala kila kinachotambaa. Maana yake ni kwamba chochote kinachotambaa juu ya nchi Mungu akampa mwanadamu kutawala. That's why kila kitu kiko chini, au ni kusema vitu vyote au uumbaji wote wa Mungu uko chini ya mwanadamu. Sasa kuna jambo ambalo nataka uliangalie vizuri. Kama ni hivyo, kila uumbaji uko chini ya mamlaka ya mwanadamu. Hii ni mimi ninaamini na ninajua, na kama ndivyo ilivyokuwa basi ndivyo ilivyo, kwamba hata shetani mwenyewe kama aliasi kabla Mungu hajaiumba dunia, ijapokuwa kibiblia aliasi baada ya kuwa Mungu ameshaumba dunia. Ukisoma sababu ametupwa chini, ni kitu cha namna hiyo. Lakini nataka ujue kwamba Mungu hakumtupa shetani duniani. Kwa niseme tena, Mungu hakumtupa shetani wapi? Duniani. Alimtupa kuzimu, ila malaika zake wao wale ambao walishikamana naye, ile theluthi moja ndio wale walioshikamana naye ndio ambao wanafanya kazi duniani. Lakini Mungu hakumtupa shetani duniani, ila anaweza kufanya kazi duniani kwa kupitia malaika zake, kwa sababu hawakufungwa wote. Shetani alifungwa, malaika zake wakabaki wanarandaranda. So kama Mungu, kama shetani aliasi, kama Lucifer aliasi, ndo akaitwa shetani, aliasi kabla au baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, hata yeye mwenyewe aliwekwa chini ya mamlaka ya mwanadamu, kwa sababu hakuna eneo lolote ambalo Mungu ameumba ambalo hakumkabidhi mwanadamu. Yote alimkabidhi mwanadamu, kuanzia baharini mpaka kwenye wadudu amemkabidhi mwanadamu. Shetani angekaa wapi? Nauliza, shetani angekaa wapi? Kwa hiyo shetani hakuwa na makao, hakuwa na mahali pa kukaa, kwa sababu vitu vyote na uumbaji wote wa Mungu amepewa mwanadamu, mpaka ardhi amepewa mwanadamu aisimamie, ndiye aiangalie, ndiye aitawale, anadominate juu ya ardhi, Anadominate juu ya wanyama, anadominate juu ya bahari, anadominate kwenye anga, anadominate each and everywhere, each and everything, kila mahali mwanadamu ndiye anatawala, ndiye anayesimamia kila kitu. Sio ni kusema nini? Kama ni hivyo basi ni kusema hata shetani mwenyewe kama aliasi baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, hata yeye mwenyewe aliwekwa chini ya nani? Ya mamlaka ya mwanadamu, aliwekwa chini yake. Kwa sababu dunia hakumpa shetani. Mungu hakumpa shetani dunia, hakumpa. Tutasoma utaona Mungu hakumpa shetani dunia, na wala hajawahi kumpa na wala hataki kumpa. Hana huo mpango, hakuwa na huo mpango. Nini kilitokea? Tutaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So shetani hajawahi kupewa dunia. Kuna watu wanasema dunia hakuna, dunia si ya shetani. Shetani hakupewa dunia. Dunia originally amepewa mwanadamu, na Biblia inaeleza vizuri kabisa kwenye kitabu cha Zaburi kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amewapa wanadamu. Amewapa wanadamu, ametupa tukae, ametupa humo. Jamani, Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaumba dunia hakuwa na mpango. Hakuwa na mpango wa kukaa na wanadamu mbinguni, hakuwa na huo mpango. Hakuwa na mpango, ndio maana aliwapa wanadamu wao wakae humo. Ilikuwa ni makao yao ya milele. Dunia ilikuwa ni makao ya milele ya mwanadamu. Ndio, na maana alimpa issue. Sessions za kifo hazikuwepo. So originally mwanadamu alipoumbwa alipewa dunia ndio atawale, adominate ndani yake. Lakini nataka ujue jambo hili, mwanadamu pamoja na kupewa dunia yote hakuwahi kupewa akae anavyotaka. No, ilikuwa ni lazima afuate maelekezo ya Mungu. Ndio maana hakuna mahali ambako anapewa halafu anaachwa tu. Hakupewa kila kitu, amepewa dunia asimamie. Ndio maana hakupewa kumiliki, amepewa kusimamia. No possessing. Kuna vitu viwili tofauti hapa. Yaani kuna utofauti wa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanaume tumepewa kutawala ndoa, sio kumiliki ndoa. Ndoa inasalia kuwa taasisi ya Mungu. Mwanadamu au mwanaume, yeye kazi yake ni kusimamia tu, ni kutawala tu, yeye ni kichwa tu, lakini mmiliki wa ile ndoa ni Mungu. Mmiliki wa ndoa ni Mungu. Lakini mwanadamu au mwanaume yeye amepewa tu kazi moja tu ya kuisimamia ndoa. So mwanadamu hakupewa kuimiliki dunia, amepewa kuitawala, amepewa kusimamia uumbaji mwingine. Ni kama kufanywa hivi, naomba unisamehe nitumie lugha, ni kama mwanadamu alipewa kama unyapara wa viumbe wengine. Alipewa kuwa nyapara katika uumbaji wa Mungu duniani. Alipewa tu kuwa nyapara, alipewa kuwa kiranja mkuu, alipewa kuwa msimamizi mkuu. Kwa sababu kila jamii ina msimamizi wake. Hata akina simba wala wako na families. Ndio, lions, they have families. And in that family there is a head one. Kuna mkuu hapo. Kwa hiyo mwanadamu alipewa kuwa kiranja mkuu, kuwa msimamizi mkuu. Rakandarabashaka. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Akasema mwanadamu alipewa kuitawala dunia, lakini hakupewa akae kama anavyotaka. No, hiyo biashara hakuna. Haipo hiyo. Haleluya. Haleluya. Ndio, nasema hivi, mwanadamu alipewa kazi ya kutawala, lakini sio kumiliki. So mwanadamu akapewa. Narudia tena, shetani hakuwa na mahali popote pa kukaa duniani. Hakuwa. Sijui kwenye watu wanasema si kwenye mapango, si kwenye milima, si mibuyu. Hapana. Mungu hakuwahi kumpa shetani any part of the world. Hakumpa. Hakuwahi kumpa. Yaani sehemu yoyote ile ya dunia Mungu hakuwahi kumpa shetani atawale. Hakuna, hajapewa hiyo. Hiyo yote iko chini ya mwanadamu, na yeye ndiye anajua matumizi yake atatumiaje. Amepewa mwanadamu atawale humo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii naomba nirudie tena kwa mara nyingine. Mungu hakumpa dunia shetani. Shetani hakupewa dunia kabisa, hakupewa sehemu yoyote ile, yoyote kabisa. Kwa hiyo Mungu alimpa mwanadamu kusimamia uumbaji mwingine wote, lakini sio roho ya mwanadamu mwingine. Roho ya mwanadamu mwingine haiwezi kuguswa na mwanadamu mwingine, haruhusiwi, hapewi hiyo ruhusa. Ndio maana utachinja ng'ombe na hakuna shida, utachinja nyati hakuna shida, ni serikali itakukamata, lakini Mungu hakushtaki. Mungu hana kesi na wewe, hana kesi na wewe.
Mungu hana kesi na wewe. Lakini unapomgusa mwanadamu mwenzake, mwanadamu mwenzako wewe ukamgusa ukamua, ni dhambi. Kwa nini? Hiyo ni mfano, ni sura ya Mungu, si yako hiyo. Hukupewa mamlaka juu yake. Mamlaka juu ya roho ya mwanadamu mwingine, mwanadamu hakupewa hiyo. Amepewa atawale vitu vingine, ni kiranja mkuu wa viumbe wengine tu basi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ukajua hiyo. Hii ni muhimu sana ukaelewa. Kwa roho ya mwanadamu imebakia kuwa chini ya mamlaka ya nani? Ya Mungu mwenyewe, sio mwanadamu mwingine. Sio mwanadamu mwingine. Sasa tusome mstari wa 28. Mimi nataka sana hiyo uielewe katika jina la Yesu. Kama mwanadamu alipewa asimamie, nisikilize. Naomba nirudie tena huu mfano. Hakuna mwajiriwa yeyote anayefanya anachotaka kwenye kampuni ya watu. Kampuni si yako. Kampuni si yako. Kama si yako, huwezi kufanya unachotaka. Utafanya unachotaka ikiwa kampuni ni yako. Vinginevyo kuna sheria na taratibu za kazi, hizi utazifuata kwa sababu si yako. Wewe ni mwajiriwa tu, si haumiliki, wewe sio mmiliki wa kampuni hiyo. So ni muhimu ukajua kama ni hivyo maisha uliopewa duniani. Mimi sitaki kujua wewe ni mtu wa imani gani. Ndio nasema na wewe katika jina la Yesu. Wakati unapaswa kujua kwamba maisha hayo ulipewa ni Mungu amekupa, wala si ya kwako, ni Mungu amekupa. Na dunia umepewa ukae duniani si yako, si ili uishi unavyotaka. No, unapaswa kuishi kulingana na vile vile Mungu anavyotaka. Kila mtu alivyoumbwa kuna kusudi fulani ambalo kwa ajili ya hilo ameumbwa, na hilo kusudi ndio ambalo anapaswa kuliishi. Yaani angetaka au hataki, lakini anapaswa kuliishi hilo kusudi. Yaani ndivyo inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa nirudie tena. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke, akawaumba kwa mfano wake na kwa sura yake, akawaumba hivyo makusudi. Sasa wakati mwingine kunatokeaga michanganyiko. Ina maana Mungu anakaa kama mimi, ina maana nisikilize. Vyovyote vile ambavyo unamuona wewe jirani yako, hata ukimwangalia, hata vyovyote vile unavyomuona, hata ukimgeukia sasa hivi ukamwangalia hivyo anavyoonekana, the way he or she appear, that's the image of God. Hiyo ni sura ya Mungu. Hiyo ni sura ya Mungu. Kwa nini tunapozungumza neno sura tunazungumza outfit? Jamani, sio mimi nimesema, lakini ni Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa kama ni kwa sura yake, sura maana yake ni outfit, ni ule muonekano wa nje, ndio sura. Sasa kama Mungu aliumba hivyo, wewe ni nani unakataa? Aliumba hivyo kwa sura yake, kwa mfano wake. Sasa kama ni kwa sura yake, ndio maana hata kwenye kitabu cha Danieli ukisoma sura ya 12 utaona anasema na mmoja kiti cha enzi kikawekwa na mmoja aliye mfano wa mwanadamu, mzee wa siku, nywele zake nyeupe kama sufu, akakaa pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni mmoja. Kwa nini anakuwa mfano wa mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kutokana na yeye. Kama ingekuwa Mungu na yeye anakopi kutoka mahali fulani, ni kusema angelikuwa amejipiga picha akajisimamisha mahali, alafu anaanza kuumba mtu sawa sawa na hivyo. Lakini kwa kuwa yeye ni Mungu, aliumba kwa sababu anajua nini anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu, ile outfit iko hivyo. Ndio maana pamoja na yote hata Yohana wa kitabu cha Ufunuo anazungumza vizuri, anasema ndipo nikaona miguu yake ni kama shaba. Haleluya. Iliyosuguliwa sana, maana yake naye ana miguu miwili kama ya kwetu, yaani ni muonekano outfit hiyo. Lakini naomba nizungumze kwenye haya zaidi. Anaposema kwa mfano wake, kwa sura yake, anamaanisha kutoka ndani. Mfano wake ni kutoka ndani, sura yake ni outfit. Narudia tena, kwa mfano wake ni kule ndani. Alafu anaposema sura yake ni outfit, kwa hiyo muonekano wake ni kama sisi.
Tofauti yake yeye ni Mungu, sisi ni wanadamu. Tofauti yake yeye ni roho na sisi tuna mwili. Tena mwanadamu ni kiumbe cha pekee sana ambacho Mungu amekipa thamani kubwa sana, thamani ya ajabu mno. Kwa sababu gani? Sikia, mwanadamu ana exist pande zote mbili. Mwanadamu anaishi rohoni na anaishi mwilini. Tutakuja kuangalia huko mbele. Lakini mwanadamu anaishi pande zote mbili at once. Anaishi pande zote mbili, anaishi rohoni na anaishi mwilini once. Yuko hivyo mwanadamu, ndivyo alivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So tunaposema kwa sura yake au tunaposema kwa sura yake, kwa mfano wake, kwa mfano wake ni kule ndani. Mungu yukoje? Yuko hivyo. Mungu ana sehemu, ana nafsi tatu. Ana nafsi tatu. Na kila mtu duniani aliye hai ana sehemu tatu. Ana roho, anayo nafsi na anao mwili. Narudia tena, ana roho, ana nafsi, ana mwili. Lakini kwenye hii moja ya katikati, nafsi imetokea baada ya roho kuwepo na mwili kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Isikuchanganye, usijiulize maswali, tutaiangalia pale mbele. So angalia, Mungu alipomuumba mtu hivyo, alimuumba hivyo kwa mfano wake. Kule ndani mwanadamu naye ana sehemu tatu, nimesema ana roho, ana mwili, ana nafsi na ana mwili. Lakini Mungu na yeye yuko hivi. Yeye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmoja kabisa. Kwa hiyo kule ndani mwanadamu akaumbwa hivyo sawa na vile ambavyo Mungu anataka mwenyewe, hivyo hivyo kabisa kama Mungu alivyo. Sasa akaumba hivyo kama anavyotaka mwenyewe. Tungesema Mungu Baba kama roho zetu, lakini Mungu Mwana kama nafsi, lakini Mungu mwili kama roho, au kama Mungu Mwana kama mwili, lakini Mungu Roho Mtakatifu kama nafsi. Sasa hivi tunazungumza, najaribu tu kutoa mfano uone, usijiulize sasa kwa sura yako mfano wake vipi. Na sisi tuna sehemu tatu kama Mungu alivyo na nafsi tatu. Lakini hivyo hivyo pia mwanadamu huyo huyo ameumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, hata nje ni hivyo hivyo tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa hivyo. Mungu anapenda kusifiwa na hakuna mwanadamu anayependa kudharauliwa. Mwanadamu gani anapenda kudharauliwa? Hakuna hata mmoja. Mungu ana maamuzi yake binafsi ya kwake yeye kama yeye, kama Mungu, yasiyoingiliwa na chochote. Ndivyo hata na mwanadamu ndivyo alivyo. Ndio maana mtu mmoja aliniuliza wakati Hawa anakula lile tunda, kwani Mungu asingepiga hata ule mkono lile tunda likaanguka? Nikamwambia no, Mungu hayuko hivyo. Mungu hafanyagi kazi kwa namna hiyo. Nikamwambia haiwezekani. Mungu amempa mwanadamu ukamilifu, amemuumba kamili kabisa. Hahitaji kitu kingine cha zaidi sana. Yaani hahitaji, yaani ule ukamilifu aliokuwa nao, alikuwa ana uwezo wa kuamua mema na mabaya, ana uwezo wa kufanya alichotakiwa na ana uwezo wa kukataa kufanya, na Mungu hataingilia maamuzi yake. Ndio maana hata leo hii wako watu unamwambia mpokee Yesu, okoka, okoka, anakuambia sitaki. Kama ingekuwa tu, kwa sababu Mungu ni nia yake watu wote waokoke, watu wote wamwamini Yesu, watu wote wapate neema ya wokovu, ni nia yake, ni mpango wake. Lakini sasa kama ingekuwa ni hivyo kwamba Mungu analazimisha, angewakaba watu wote roba, asingekuwepo mtu mwingine wa imani nyingine. Lakini watu wote wangeamini katika Kristo. Ila kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu mwanadamu amepewa nafasi ya kufanya nini? Ya kuchagua mwenyewe. Anaweza kuamua mwenyewe na Mungu asiingilie. Mwanadamu ana maamuzi yake ambayo Mungu haingilii wala shetani haingilii, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna matukio mengine ambayo mwanadamu amefanya, alafu anasema shetani, unakuta hata shetani wala hakuwepo wala hakufanya chochote. Yaani kuna maamuzi ambayo mwanadamu anaweza kuyafanya, shetani hajahusika wala Mungu hajahusika. Ameamua yeye kama yeye. Hiyo inaitwa nguvu ya utashi, utashi wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ana utashi wake na ana maamuzi ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana anasema kwa mfano wake, kwa sura yake. Yaani hivyo. Kwa nini? Kwa sababu naye ana utashi wake, ana maamuzi yake mwenyewe kabisa ambayo haingiliwi na mwingine yoyote. Haingiliwi. Labda haingiliwe na sheria na katiba, lakini kwenye ulimwengu wa roho haingili. Ameamua, ameamua basi atafanya. Lakini mwanadamu huyo huyo pia, kama ambavyo Mungu anapenda kuheshimiwa, na yeye anapenda kuheshimiwa. Hakuna mtu anapenda kudharauliwa.
Hakuna binadamu anapenda kudharauliwa. Nasema hivi, hata kama angekuwa na hali mbaya kiasi gani kimaisha, hata kama angekuwa yukoje kimuonekano, hata kama ni kweli tu anachosema ni kweli, ndivyo ilivyo, lakini hata yeye hapendi umwambie hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanadamu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, hapendi hivyo vitu. Kama ambavyo Mungu naye hapendi kudharauliwa, naye hapendi kudharauliwa, anapenda kuheshimiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema hivyo ni kwa habari ya ndani. Sasa tutaangalia taratibu kabisa, tutaenda taratibu vizuri, na Mungu akitupa neema tutaanza kuingia sasa mtu alivyoumbwa hivyo alivyo, ni nini kinafanya nini na kwa wakati gani na kwa namna gani. Roho Mtakatifu ametupa haya na ataendelea kufunua ili ujue ni nini kinacholeta shida wakati mwingine kwenye maisha yako, nini kinaleta tatizo. So if you want to fight, you can fight against that. Yes. And before you fight against anything or anybody, you have to fight against yourself. Kabla hujapigana na kitu kingine chochote au na mtu mwingine yeyote, pigana kwanza na wewe mwenyewe. Jipiganishe mwenyewe kwanza. Ukijishinda wewe, haya mambo mengine yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kurudia hivi. Yesu anataka tukae kwenye uwepo wake. Hataki tukae kawaida. Mungu anataka tukae uweponi, maana ndiyo asili ya mwanadamu kuumbwa. Nitasisitiza hii na kusisitiza zaidi. Anataka sana ujazo wa Roho Mtakatifu. Nitakuambia kwa nini na tutaendelea. Haleluya sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe mno. Naomba uelewe hili. Yesu anataka sana tukae kwenye uwepo wake, tukae ndani yake naye akae ndani yetu. Na mimi naomba hivi, leo nasikia tufanye hivi. Ikiwa wewe bado hujamwamini Yesu, hujaokoka, na moyoni mwako inawezekana unasema na mimi nataka kuokoka, mahali popote ulipo, hata kama uko mbali huko, hata kama uko mbali, uko mkoani, uko wapi, unatufuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu akubariki sana. Mimi ninachokuomba, kama uko tayari, unaamua, unamaanisha kuokoka, naomba iko namba ya simu hapo utapiga, lakini kabla ya hapo naomba nikuombee maombi haya. Naomba utarudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa wakati huu, asante kwa maneno yako. Nimekusikia Bwana Yesu, nami nimekuelewa. Naomba unisamehe kwa kukaa mbali na wewe, maana hiyo imekuwa chanzo cha dhambi kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unitakase, unikubali niwe mwanao, nikutumikie. Kuanzia leo nimekupokea Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba sasa unishike mkono, uniongoze, uwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba, asante kwa ajili ya yule ambaye ameomba maombi haya. Naomba neema yako na iwe juu yake kuanzia sasa tunavyoendelea. Yesu, naomba ukamfanye kuwa mshirika, ukamfanye kuwa mshirika katika kipawa cha Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Akawa ni mmoja kati ya wanaoshiriki kipawa cha Roho Mtakatifu, wanaoshiriki ile nguvu na uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, libarikiwe jina lako. Just what I'm going to do for the glory of your name, our Father, in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba wakati huu twende mbele za Bwana tukapate kuomba. Tunakwenda mbele za Mungu tukaombe, na tunakwenda kuomba nini? Narudia tena, iko sababu ya wewe kuumbwa. Taka sana, hitaji sana kukaa uweponi mwa Bwana. Tunataka sana kuishi kwenye makusudi. Kwa hiyo tunaomba neema ya Mungu tena juu yetu asubuhi ya leo. Tunaiomba neema ya Mungu, tunaomba neema ya Mungu juu yetu, lakini tunaomba kukaa kwenye makusudi yake, kukaa uweponi mwake, kukaa kwake, akae na sisi katika jina la Yesu. Hilo ndio hitaji letu kuu. Mahitaji mengine tutayaombea pale mbele. Twende tukaombe in the name of Jesus. Let's pray. My Father, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako tena Baba, katika asubuhi ya leo Mfalme, tumekuja mbele zako tena Bwana wangu. Mioyo yetu nakushukuru sana Bwana kwa vile ambavyo umekuwa pamoja na sisi Baba, tunasema asante kwa sababu ya neema yako mfalme wa amani. Baba, tunakushukuru mno kwa vile ambavyo mtakatifu Mungu wetu umekuwa pamoja na sisi Bwana kipekee. Bwana, kwa namna ya ajabu sana Mungu mtakatifu umekuwa pamoja na sisi. Jehova, tunalibariki jina takatifu la kwako mfalme wetu. Bwana wangu, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asubuhi ya leo tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo mfalme, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Bwana, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo e Bwana Baba, tunaliinua jina lako mfalme. Baba, tunasema asante kwa nafasi hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, nimekuja mbele zako mfalme.
Ninakuomba Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana ukatusafishe tena, Jehova tuoshe tena, Bwana wangu katika jina la Yesu. Baba tunakuomba neema yako mfalme na iwe tena juu yetu mfalme asubuhi ya leo, neema yako na iwe tena juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu Jehova, ninakuomba sana kwamba uwe pamoja nasi e Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuomba ukawe pamoja nasi e Baba, katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba ninaomba uwe pamoja nasi Mfalme mtakatifu Bwana wangu. Baba naomba uwe pamoja nasi tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, asubuhi ya leo mfalme wetu tunaomba neema yako Bwana na iwe juu yetu mfalme wetu, neema yako Bwana na iwe juu yetu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu ninakuomba sana kwamba neema yako na iwe juu yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana Baba ukazungumze nasi tena katika jina la Yesu Kristo, neema yako na iwe juu yetu. Bwana wangu tunaomba ukaudhihirishe uwepo wako pamoja nasi mahali hapa Jehova, tunaomba neema yako na iwe juu ya kila mmoja Bwana, mahali popote alipo. Wako wengine ambao wako nyumbani wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, wengine Bwana kwenye shughuli zao mbalimbali, wengine Bwana wanatufuatilia sasa. Baba ninaomba neema yako na iwe juu ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba yangu na Mungu wangu ninakuomba neema yako na iwe juu yetu, juu ya kila mtu Bwana, juu ya kila mwanaume na mwanamke, neema yako na iwe juu yetu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu ninaomba sana kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi mwamba na nguvu zetu Bwana, katika jina la Yesu tunakuomba uwe pamoja nasi tena Bwana, neema yako na iwe juu yetu tena Bwana katika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana katika neema yako mfalme tunawezeshwa, katika neema yako mfalme Bwana tunavushwa mahali ambako tulikuwa tukwame. Yesu tunakuomba neema yako na iwe pamoja nasi Bwana, neema yako na iwe juu yetu asubuhi ya leo mfalme, tunaomba neema yako iwe juu yetu tena katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tunakuomba Bwana, alfajiri ya leo tunaomba neema yako na iwe juu yetu mfalme. Bwana tunaomba kurejeshewa tena neema yako mfalme kwa viwango vya ajabu katika jina la Yesu, kwa viwango vikubwa zaidi. Neema yako Bwana ikarejea tena ndani yetu kwa viwango vikubwa zaidi, kwa viwango vya juu zaidi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa viwango vya juu zaidi ya hapo. Yesu ninakuomba neema yako Bwana na iwe juu yetu tena Bwana kwa viwango vya juu zaidi kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu ninakuomba sana kwamba mfalme neema yako na iwe juu yetu tena Bwana kwa viwango vingine zaidi, kwa viwango vya juu zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu neema yako na iwe tena juu yetu. Mungu mtakatifu Bwana wangu tunaomba neema yako Bwana, maana neema yako ikiwa pamoja nasi Bwana wangu kuna mambo mengi ambayo tutapata kuelewa. Yesu tunakuomba neema yako irejee tena juu yetu. Kibali Bwana, kibali chako na kiwe juu yetu. Tunaomba kibali Bwana, tunaomba kibali mbele zako mfalme, tunaomba kibali mbele za Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Baba tunaomba kibali, tunaomba kukubalika mbele zako mfalme, kibali chako Bwana na kiwe juu yetu mfalme. Oh Bwana Bwana, oh Bwana Bwana, oh Yesu Mwokozi, naomba Bwana kibali chako akiwe juu yetu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu ninakuomba sana kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu nakuomba neema yako na iwe juu yetu Bwana, na kibali chako mfalme kiwe juu yetu tena asubuhi ya leo mfalme wetu, tunaomba kibali chako kiwe juu yetu, tunaomba kibali Bwana, tunaomba neema yako na kibali Bwana kiwe juu yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana Baba, tunakuomba sana maelekezo yako ambayo umetupatia jana Baba, tunakuomba neema yako na iwe juu yetu mfalme, na uwe pamoja nasi mfalme, na uwe pamoja nasi Bwana katika jina la Yesu. Neema yako Bwana na iwe juu yetu Bwana wangu, naomba Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema yako Bwana na iwe juu yetu in the name of Jesus. Bwana wangu naomba Bwana wangu neema yako na iwe juu yetu mfalme asubuhi ya leo. Bwana wangu tunakuomba Bwana neema yako na iwe juu yetu mfalme. Bwana tuna kiu na wewe, tunakuhitaji wewe mfalme.
Baba yangu na Mungu wangu, tunahitaji sana neema yako, maana pasipo neema yako Bwana hatuwezi kuyaishi makusudi yako. Baba, tunakuhitaji wewe, tunaomba Bwana mabwana, neema yako na iwe juu yetu. Tunaomba kibali Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunaomba Bwana mabwana, Mungu mtakatifu katupe neema, tujaze Bwana kwa Roho wako Mtakatifu Mfalme. Bwana, alfajiri ya leo tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu Bwana kwa viwango vya juu zaidi, kwa zaidi ya hapo Bwana tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, maana hakuna tunachoweza peke yetu Bwana. Baba, tunaomba kujaza Roho Mtakatifu Bwana akae ndani yetu Bwana mabwana, tunakuomba maana umesema mwenyewe mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunakuomba Bwana, itakuwa hekalu gani? Litakuwa gofu kama Roho Mtakatifu hayupo, maana hekalu ni lake hiyo. Kama hayupo, maana hekalu linakuwa gofu. Yesu, tunakuomba neema yako iwe juu yetu, tujaze Roho, tujaze Bwana. Baba, tukatae na kufurika asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tusiwe watu wa kawaida. Pindua hali ya mambo, geuza Bwana Yesu, tupe kujaa, tupe kujaa, tupe kuongezeka. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ya Roho Bwana nakuomba. Haleluya, haleluya, ujazo tena, ujazo tena, ujazo tena, nguvu yako tena, nguvu yako tena kwa viwango vya juu. Rakaya, rakaya, haleluya, ujazo zaidi, kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi. Yesu, tunaomba neema yako, Roho wako Mtakatifu atujaze kwa nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana, tunaomba ujazo zaidi kwa Roho Mtakatifu Mfalme. Wewe Bwana wangu, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu Bwana. Baba, tunaomba sana katika jina la Yesu, ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu Baba, tukajae ndani yetu Bwana, ajae Roho Mtakatifu ndani yetu Bwana wangu, ajae Roho wako Mtakatifu. Mungu mwenye haki, tunakuomba Bwana wangu, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu ndani yetu, tunamhitaji mno Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, tunamhitaji huyo, tunamhitaji sana Roho wako Mtakatifu ndani yetu katika jina la Yesu. Ni namna gani tutaweza? Tutawezaje Bwana kushinda? Baba, tutawezaje kushinda? Yesu, tunakuhitaji wewe Baba, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu Bwana. Baba, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu katika jina la Yesu. Bwana wangu, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu Bwana katika jina la Yesu. Bwana wangu, ninakuomba sana Jehova, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu Bwana, ndani ya wanaume na wanawake Bwana, kule majumbani waliko wanakofuatilia ibada hii na walioko karibu Bwana Mungu Mtakatifu, nakuomba neema yako na iwe juu yao. Naomba Bwana ujazo zaidi, ujazo zaidi Bwana, wako ambao wamekuwa wakililia jambo hili kwa muda mrefu, wanataka ujazo wa Roho lakini bado hawajapokea. Naomba leo wapokee kibali cha kupata. Naomba leo wakapata neema hiyo. Naomba hiyo nguvu ije juu yao, naomba hiyo nguvu na ije juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba hiyo nguvu na ije juu yao, naomba hiyo nguvu na ije juu yao, naita hiyo nguvu na ije juu yao. Roho Mtakatifu wajaze, wakapokea hiyo neema, wakapokea hiyo nguvu ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba jaza katika jina la Yesu kwa namna ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Jehova Mungu Mtakatifu, Bwana wetu Baba, ukajitukuze. Yesu, naomba Bwana kila mmoja akapokea hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana, kila mwenye shauku, kila mwenye kiu akapokea hicho kipawa katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mfalme na nguvu zetu. Baba, ninakuomba mno kwamba Jehova Mungu Mtakatifu, Bwana ukajitukuze kipekee kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana kwamba Jehova ukajitukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana mfalme wa utukufu, maana kwamba alfajiri ya leo Yesu tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu Bwana katika jina la Yesu, wala isiwe kawaida tu, wala isiwe mazoea, lakini Roho wa Bwana kuomba kila mmoja akapokea hicho kipawa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuomba Ukatupe neema ya kuishi ndani ya makusudi yako, tuishi ndani ya mpango wako, tuishi ndani ya kusudi lako e Bwana Baba, tukaishi ndani ya mpango wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ukatupe neema e Bwana ya kuishi kwenye makusudi yako, ukatupe neema ya mfalme wa utukufu Baba, tukaishi kwenye mpango wako Baba, tukaishi kwenye nia yako, tupe kuishi kwenye makusudi yako mfalme e Bwana wangu, wala tusiishi tofauti mfalme wetu. Tunakuomba e Bwana mabwana, maana makusudi yako ndio aliyobeba maisha yetu Baba, ninakuomba sana ukampe kila mmoja neema ya kuishi kwenye makusudi yako mfalme wetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nakuomba ukatupe neema e Bwana, kila mmoja ukampe neema ya kuishi kwenye makusudi yako. Tupe kuishi kwenye makusudi yako Bwana, yale ambayo kwa ajili ya hayo ulimuumba kila mtu e Bwana, yale ambayo kwa ajili ya hayo mfalme umetuumba. Naomba Bwana ile kusudi tukaliishi e Bwana, kila mmoja ukampe hiyo neema ya kuliishi kusudi lako katika jina la Yesu, tena kwa furaha, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kusukumwa, lakini kila mmoja aishi makusudi yako e Bwana Yesu. Tupe neema katika jina la Yesu. E Bwana wangu, naomba kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya wanawake. Yesu, naomba kila mmoja ukampe neema ya kuishi kwenye makusudi yako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu nakuomba e Bwana mabwana, ziko tabia zingine ambazo zimekuwa zimeshindikana kwa watu e Bwana Baba, ninakuomba na hata alfajiri ya leo inawezekana wanaungana pamoja nasi, hata inawezekana kwa njia ya mtandao wakiomba kwamba uwasaidie, kwamba uwatoe hapo. Yesu, najua mwanadamu hukumuumba na asili ya dhambi, hukumuumbia dhambi, lakini Bwana Yesu Bwana mabwana, ulimuumbia maisha ambaye akupendeze wewe, aishi kukupendeza wewe. Bwana wangu, nami nakuomba mpe neema huyo mtu, hizo tabia ambazo zimemshinda Yesu, naomba ukampe neema ya kuzishinda, ukampe neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Bwana wangu nakuomba, wengine Bwana wanasumbuliwa na watoto wao, Yesu nakuomba ingilia kati, wewe uwezaye, wewe uliyetuumba unaweza kuleta mabadiliko. Yesu naomba Bwana fariji mioyo yao, fariji watu wako Bwana. Bwana, hali imekuwa ni changamoto kwenye maisha yao, wanaona hata hakuna haja ya kuendelea na safari ya wokovu. Wengine wanaona hata maisha hakuna haja ya kuendelea, ya heri wafe. Yesu uliye faraja, naomba Bwana Roho wako Mtakatifu akawajaze ili wakapate faraja. Aliye faraja ya kweli, naomba Bwana ukawajaze ili wafarijike, waendelee mbele. Makovu Bwana, wengine wamepata maumivu ya moyo, wamepata changamoto, kuna majaribu, kuna mambo magumu yamewapata, wamekata tamaa. Yesu nakuomba inua tena mioyo yao kwa jina la Yesu, ukawainue tena Yesu, ukawasaidie tena, wainue tena Mfalme kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana nakuomba Baba, inua tena, inua tena Mfalme Yesu, nakuomba leta mabadiliko makubwa juu yao katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu akawajaze wakaishi makusudi yako. Tupe neema ya Bwana, kila mmoja akaishi makusudi yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu nakuomba ukampe kila mmoja neema. Bwana Yesu, tupe neema ya kuyaishi makusudi yako Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ni wewe ulitutuma, ni wewe ulituagiza, tena mwenyewe ulisema ya kwamba umetuumba ili tukatawale. Bwana Yesu, umeumba mambo mengi, umezungumza. Yesu nakuomba Bwana wangu ukatupe neema kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba mno Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, mimi nakuomba Mfalme, ukampe kila mmoja Bwana kuishi makusudi yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, kuna mtu ambaye saa hii inawezekana ako na uchungu sana ndani ya moyo wake kwa sababu ya mambo ambayo amefanyiwa. Bwana Yesu nakuomba ingilia kati. Jehova nakuomba ukampe neema, maana ni kweli amejipanga kwamba atalipiza kisasi, lakini Yesu nakuomba mpe neema ya Bwana, ajue kisasi ni cha kwako, ajue kisasi ni cha kwako, na wewe haukawii kulipa, maana kila mmoja anapokea na analipwa sawa sawa na maisha yake. Baba ninakuomba neema yako mfalme wetu awe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Alfajiri ya leo Bwana wangu, yako mahitaji mbalimbali ya watoto wako Baba, ninakuomba katika jina la Yesu. Mpendwa, sasa hebu nikuombe, nenda mbele za Bwana, ombea mahitaji yako Baba katika jina la Yesu. Najua yako mahitaji mbalimbali kwenye mioyo ya watoto wako Mfalme, na wengine Bwana saa hii wako wanayatamka mbele zako hayo mahitaji Bwana, wanayazungumza mbele zako hayo mahitaji, wanayasema mbele zako Bwana, wanayatamka, wako wanayatamka mbele zako Mfalme. Bwana wangu, unajua ni jambo gani na unaelewa ni nini Bwana, Na unajua namna gani ambavyo utamvusha huyo mtu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu Jehova, ninakuomba kwamba Mungu mtakatifu, Bwana mabwana, wewe uketie patakatifu mno, Bwana, mahali palipoinuka. Yesu nakuomba ingilia kati kuanzia leo Bwana Yesu, naomba Bwana ukawape neema, wape kupokea mahitaji yao. Bwana naomba ukawajibu Bwana katika jina la Yesu. Bwana, wale wanaomba kazi, Yesu naomba ukawapatie. Bwana, wale wanaoomba vitu mbalimbali, wako wanaoomba mume sahihi, Yesu naomba ukawapatie, wakutanishe Bwana waume zao wale ambao uliwaumba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, wako ambao wanaomba kupata mke, Yesu naomba kumbuka na wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, nakuomba Jehova ukajitukuze Bwana Yesu, jitukuze tena katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwamba Mwokozi na nguvu zetu Jehova, naomba Bwana ukaonekane, naomba Bwana ukadhihirike ndani yao na katikati yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu naomba ukawatetee. Bwana, wengine wanaomba ni habari za kiuchumi, Yesu wape neema. Bwana Yesu nakuomba ukawaongeze. Yesu naomba ukawape neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, naomba ukawape neema Bwana kwenye uchumi wao, wape kibali Bwana, wape kufanikiwa katika jina lenye nguvu la Yesu, wape kufanikiwa, wape kufanya vizuri, wape Bwana kufanikiwa kipekee kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana nakuomba Baba ukajitukuze, Baba nakuomba ukajitukuze Bwana juu yao katika jina la Yesu. Naomba Bwana litukuze jina lako katikati ya watoto wako tena kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu nakuomba ukawatetee wale na mahitaji ya kiuchumi kwa jina la Yesu. Naomba Bwana simama pamoja nao Yesu, kawape njia. Ndio ambao ulituumba ukatuweka hivyo duniani. Yesu naomba wape njia, wafanyie njia. Bwana, walio na mahitaji ya kupata kazi, Yesu naomba wape neema, ukawape kibali kule ambako tunaomba kazi maeneo mbalimbali. Yesu wape kukubalika, wape kupewa neema hiyo, wape kibali hicho. Bwana wape kukubalika, wakapewe nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, wako ambao wanaomba kwa habari ya biashara zao, Yesu nakuomba wape wateja kwa wingi, waongezee wateja Bwana kwa jina la Yesu, ukawape neema ya kufanikiwa, wape neema ya kufanikiwa ndani ya uwepo wako Bwana, wape neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wape neema ya kufanikiwa, wape kusonga mbele, wape kuendelea kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwamba Mwokozi na nguvu zetu, ukawape kufanikiwa. Bwana, wako ambao wanasumbuliwa na roho za madeni, magonjwa, Yesu nakemea kila ugonjwa ambao unasumbua watu wako. Yesu naomba ukajidhihirishe, litukuze jina lako, naomba ukawaponye walio wagonjwa, iwe ni asthma, kansa, Bwana, iwe ni HIV, iwe ni nini. Yesu naomba gusa, maana una uwezo, gusa ukaponye kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba, ponya, kanga hiyo mioyo, kanga Bwana Yesu ukaponye, ondoa kila shida, ponya kwa jina la Yesu. Baba ninakuomba ukawaponye Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, Mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu, nakuomba Bwana Yesu ukawaponye katika jina la Yesu. Ponya Bwana Yesu, nakusihi sana ukawaponye walio wagonjwa. Bwana Yesu nakuomba ponya kabisa. Wengine Bwana inawezekana ni walemavu kwenye viungo vyao vya mwili, kuna mahali kuna shida, kwa jina la Yesu. Yesu naomba uingilie kati, gusa ukaponye, tiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ni ndoa inaleta shida, Yesu naomba kanga hiyo ndoa, ponya, ondoa majini mahaba, toka, una mamlaka, toka ni mapepo, toka hiyo hali ya kushindwa kusoma na ikemea, toka. Ni mwanafunzi lakini anashindwa kusoma, toka hiyo roho, toka kwa jina la Yesu. Yesu naomba ukamfungue, kampe neema ya kufanya vizuri darasani katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho za madeni nazipinga, nazikemea, toka roho za madeni, madeni ya kila namna, toka, makubwa na madogo. Yesu naomba ponya, kanga huo moyo, toa madeni hayo. Yesu mpe neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya madeni toka katika jina la Yesu. Baba naomba watu wako wakalindwe, waepushe na chuma ulete, waepushe na roho zote za adui. Naomba ukawabariki asubuhi ya leo tarehe 24 ya mwezi wa 11. Yesu naomba uwe pamoja nao, ukamlinde kila mtu, tunza mikononi mwako Bwana Yesu. Tunakuomba hata huduma zingine zitakazofuata baada ya hapa, Yesu naomba ukajitukuze tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana naomba ukawalinde watoto wako, naomba ukae pamoja nao Mfalme. Bwana ukajitukuze Kwenye maisha yao, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi na nguvu zetu. Baba, tunakubariki na kutukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu, nakuomba wabariki watu hawa, tembea na wao katika safari zao za kwenda makazini. Baba, ikiwa wanatumia vyombo vya moto vya binafsi ama vya public, Yesu tunakuomba uwe pamoja nao, hata wale wanaotembea kwa miguu. Yesu, naomba ukawalinde, watunze, na zipinga ajali hazina mamlaka juu yao, lakini linda afya zao, linda usalama wao. Baba, naomba uwe pamoja nao, ukawatunze mikononi mwako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa wiki hii na tutaendelea. Nakumbusha tena kwamba ni Jumatatu mpaka Jumamosi kila alfajiri ya saa 11 kamili tuko hapa na tunakuwa na ibada. So Mungu akubariki sana, karibu tena na tena. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza, ukuwe na siku njema katika jina la Yesu. Thank you so much. Amen.